Habari za asubuhi, mambo vipi? Na imani mko poa kabisa na mko tayari kwa ajili ya kupata habari ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania. Kila siku ya asubuhi AyoTV na millardayo.com tunakuletea vichwa vya habari vya magazeti. Na leo ikiwa ni siku nzuri ya Jumanne ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2018. Tunaangalia habari kupitia magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na udaku. Mimi ni Alice Tupa ambaye nitaletea habari hizi. Niwakumbushe kwamba kupitia Vodacom lipa na pesa ni M-Pesa, na ndio habari ya mjini kwa sasa. Unaweza kufanya malipo hayo katika huduma katika vituo ambayo inakubali huduma hizi kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli. Lakini kumbuka kwamba hata kama unatumia mtandao mwingine unaweza kufanya huduma hiyo. Pia kwa sim banking unaweza kufanya huduma hiyo. Vodacom, kazi ni kwako. Moja kwa moja naanza na magazeti ya Hard News, na magazeti haya kupitia kurasa za mbele. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusu mvua ambazo zinaendelea kunyesha, mafuriko mbalimbali ambayo yameendelea. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, habari hii imeandika balaa la mvua, zaidi ya watu 10 waripotiwa kupoteza maisha hadi jana. Makonda atangaza shule da kufungwa kwa siku 2. Mamlaka ya hali ya hewa yatoa tahadhari, yasema inaendelea. Ni habari kubwa hivyo kama nilivyosema hapo awali, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari nyingine mbalimbali zinasema serikali kumwaga ajira mpya 49,356. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Vile vile ripoti ya CAG yaibua mvutano wa wabunge mawaziri. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Anasa kwenye kifusi kwa saa 4 akishuhudia watoto wake wakifa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 27. Vile vile kuna habari inasema TRC kuhamisha makaburi 1500 ya kata tatu manispaa Ilala. Vile vile Mbowe wenzake waomba kesi yao kuhamishiwa mahakama kuu. Mwinyi asema amani ni neno lenye herufi chache lakini uzito mkubwa. Ni habari zote hizo ambazo zimepewa kipaumbele kupitia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Jumanne. Lakini unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Mwananchi, habari hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi kuna habari za michezo zinazosema Boko Okwi kuna maswali. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Lakini vile vile mbinu aliyotumia Mtanzania kuzamia madola Australia ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Vile vile kuna msimamo wa ligi kuu bara upo hapa pia, unaweza kupata na nakala ya gazeti hili la Mwananchi ukaendelea kusoma kwa undani zaidi. Ni habari zote za michezo hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Pata nakala ya gazeti hili, habari zote uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tunaangalia pia gazeti la Tanzania Daima sasa watu ambalo limetufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo. Gazeti hili likiwa limeandika maskini Mbowe aongezewa mzigo wa mashtaka, wakili wake akimbilia mahakama kuu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile mafuriko ya tikisa, watu 9 wafariki dunia, shule za fungwa kwa siku 3. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Upupu wa Zitto balaa, LAC PAC ya watosa mawaziri, naibu spika wakiingia kifua. Habari hii imeandikwa kwa upana zaidi kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Fatma Karume asema najifunza ukarimu kwa Tundu Lissu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Vile vile mganga mfawidhi jela miaka 30 kwa kubaka. Vile vile kuna habari ya michezo inayosema Simba raha tupu kileleni. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, habari za michezo na burudani zinasema Simba raha tupu kileleni, ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Yanga Sport Club wampigia magoti Lwandamina. Vile vile Philbert Bayi apata mapokezi makubwa, Lulu adhimisha birthday na watoto Muhimbili, ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Ni habari zote hizo kama zinavyoonekana kupitia ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili, habari hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa urefu zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima pia tunalo hapa mezani kwetu likiwa na habari kubwa inayosema mvua yaua watu 9, shule Dar es Salaam hatarini kufungwa, jengo la ghorofa 10 hati hati kuporomoka. Lakini pia habari hii imeambatana na habari picha inayosema wananchi wakiwa wamekwama upande wa pili wa mto Mzinga kutokana na daraja la muda katika mto huo kusombwa na mafuriko Kule Dar es Salaam jana na kusababisha mawasiliano kati ya pande mbili za mto huo kukatika. Ni habari picha hiyo kama inavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na habari hii ukiendelea kuisoma kwa undani zaidi. Vile vile kuna habari nyingine zinazosema hatubishani na CAG, yasema serikali, naibu spika sisitiza haki ya kuijadili udhaifu wa hoja za wapinzani wani. Kwa habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile habari nyingine nasema Mpina mtumbua mtendaji mkuu MPRU. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 7. Kafulila mshambulia Zito ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 7 gazeti hili la Uhuru. Habari za michezo na burudani kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru zinasema Simba hakuna kulala, Okwi Boko wafikisha mabao 33. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 31. Lakini pia umri wa Ingoa Zanzibar CECAFA. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 31 gazeti hili la Uhuru. Kilichomchefua jibu hiki hapa ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 31. Vile vile kuna msimamo ligi kuu bara pia upo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mtanzania kwa siku leo limeandika Dar yasimama, mvua yaua watu 9, yakata mawasiliano, RC Makonda amuru shule kufungwa, gorofa la katika nguzo. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema serikali kutoa ajira mpya 49,000. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Ripoti ya CAG yavuruga Bunge, PAC LAAC wadai mawaziri wanadhalilisha bunge. Vile vile Dr. Tulia asema wanachofanya ni kutoa mawazo yao binafsi. Ni habari zote hizo kama zinavyoonekana, lakini pia habari zote hizi zimeambatana na habari picha, ambayo habari hii picha tukiangalia inasema uokoaji wa Samaria Wema akiwaokoa wananchi waliozungukwa na maji ya mafuriko katika eneo la Jangwani Dar es Salaam kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Habari picha hii inaonekana hapa kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema swali jingine tafadhali, Simba ikalisha Prisons, Okwi Boko yamekuwa mazoea. Vile vile Serengeti Boys yaanza vizuri challenge, Karume Boys yafungiwa, Wema amtamani mtoto wa Happiness Magese. Zote hizo ni habari ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Pata nakala ya gazeti hili, hizi zote endelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo pia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, gazeti hili likiwa na habari kubwa inayosema ajira 50,000 zaja utumishi wa umma. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile ubishi saa 2 kesi ya bilioni ya Msuya, mafuriko Dar yalivyoua 9. Lakini habari hii imeambatana na habari picha inayosema picha mbalimbali zikionyesha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kufuatia mvua ilionyesha kwa siku 2 mfululizo mpaka jana. Vile vile habari nyingine inasema kisa baba kuchinja wanaye mapacha kukabidhi Biblia. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Kuna ripoti maalum pia inayosema masoko ya Dar ni ng'ombe akamulewa bila malisho. Ripoti hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe habari za michezo zinasema Simba haikamatiki, yaiacha Yanga pointi 11 nyuma, huku Okwi Boko wakizidi kutakata ligi kuu bara. Vile vile baridi yaitesa Yanga Ethiopia, Monaco yakubali kumuuza Lehmann. Ni habari nyingine hiyo ya michezo ya kimataifa ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Tunamalizia na gazeti la Raia Mwema kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo. Gazeti hili likiwa limeandika waziri na wanakijiji hapatoshi, alazimisha kutoa ekari 700 kinyemela. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Vile vile Polepole aeneza chama si uraisi wa Magufuli, wanafunzi shule za Central Buhongwa hatarini. Ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mwema. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Raia Mwema kuna habari zinasema mabosi wa Azam FC mwaijua njia muiendayo. Na tunaingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo tukiwa na gazeti la Uwazi peke yake, na gazeti hili kupitia ukurasa wake wa mbele, moja kati ya habari kubwa inasema inatisha kifaranga chatumika mauaji ya wanawake watatu. Habari hii unaweza kuipata na kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Uwazi. Habari nyingine mbalimbali zinaonekana hapa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uwazi. Lakini vile vile katika ukurasa wake wa nyuma Kuna habari tu nyingi, zote hizi habari kwa pamoja unaweza kuzipata na kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Wazi. Tumalizie na magazeti ya michezo nikiwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele limeandika Simba hii andaeni suti tu, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini vile vile Lwandamina fresh kila bao Yanga milioni 1, du England yabeba pesa za Guardiola. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti habari za michezo zinasema, habari za michezo za kimataifa zinasema saluti Shera Dar es Salaam wana soka bora England, lakini pia Boca Junior amgomea Bafana asistaafu soka. Ni habari zote hizo za michezo za kimataifa ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa limeandika ukisikia paa bado wewe, Simba waipiga Prison 2-0, vigogo waweka kikao cha dharura taifa kuijadili Yanga leo alfajiri kuifuata Lipuli Iringa. Kumrazi linasema leo alfajiri kuifuata Lipuli Iringa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile Yanga ya pete Ethiopia wapata mapokezi ya kiustaarabu, Lwandamina afanyia surprise. Habari nyingine hiyo ya michezo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Ndemla aongeza mkataba Simba, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Vile vile Lipuli yafurahia kubebwa na Singida United, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Yanga yondani safi, vile vile Boko amchongea Okwi kwa Machinga, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile Mourinho awajia jua na Odai kawapa ubingwa City, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa habari za kimataifa za michezo zinasema msinivuruge, Mourinho awajia jua na Odai kawapa ubingwa Manchester City, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile Wenger aililia VAR ligi kuu England. Vile vile kocha PSG atoa neno kuhusu ubingwa, Batshuayi hali tete Dortmund, Simeone ampongeza Torres kufikisha mabao 100. Zote ni habari za michezo za kimataifa hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatukamilishia kuangalia vichwa vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Kwa habari nyingine zaidi endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.